Bana mtazamaji wa channel ya Bio Media, karibu tena, karibu sana tuangazie habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri hususan katika taarifa za udaku, habari za burudani, michezo, habari za kisiasa. Jina langu ni Official Rose D. Leo tunaarifiwa kwamba Diamond Platnumz amemponza Abdukiba. Alikiba amempotezea mazima mdogo wake, hataki kumuunga mkono tena. Hii imekaa vipi? Unaambatana na mimi mpaka tamati, ambako tunaarifiwa muziki wa Bongo Flava umejawa na mashabiki ambao wanapenda kuona wasanii wakubwa wakiunganisha nguvu na ndugu zao wa karibu. Sasa mara nyingi wakati tunaposhuhudia Abdukiba akipiga hatua kwenye ngoma zake, wengi huona kama Alikiba huwa amempa sapoti ya kutosha mdogo wake, lakini ukweli wa mambo umeweza kuwekwa wazi na ni tofauti. Na kwa undani zaidi, mchango wa Alikiba katika kazi za Abdukiba ni mkubwa zaidi ya inavyoonekana hadharani. Mfano wazi ni katika wimbo wa Abdukiba ambao unajulikana kama Kizunguzungu. Ingawa ni ngoma ya Abdu kwa 100%, lakini Alikiba aliweka mchango wake kimya kimya na alitoa back vocals ambazo ziliweza kuboresha sauti ya wimbo huo na kuipa nguvu zaidi bila kutaka kutajwa au kudai credit yoyote ile rasmi. Sasa hii ni ishara ya wazi ya sapoti isiyo ya dhahiri ambapo Alikiba anapenda kusaidia bila kushughulika na umaarufu. Zaidi ya hayo, mchango wa Alikiba huishi kwenye wimbo tu. Yeye ndiye ambaye aliongoza na kuwa director wa video ya Kizunguzungu. Picha za behind the scenes ziliweza kuonyesha kwamba Alikiba alishirikiana kwa karibu kabisa na Abdu, akihakikisha kila kipengele cha video kinakuwa cha kuvutia na cha kipekee. Hii ni ishara ya wazi kwamba Alikiba anaweza ama anawekeza muda, nguvu na ujuzi wake katika kuinua muziki wa mdogo wake. Lakini pia ni rahisi kwa mashabiki kutoa maoni ya haraka wakiamini kwamba kwa sababu Abdu hajafika kiwango kikubwa kimuziki, basi Alikiba hakumsaidia maybe. Lakini pia mafanikio katika muziki haji kwa haraka, ni kitu tunafahamu kwa kila mtu. Wengine wanahitaji muda mrefu zaidi ili kuonekana hadharani bila kuangalia ni jinsi gani walivyosaidia nyuma ya pazia. Mfano mwingine ni Diamond Platnumz na Queen Darleen. Diamond ameweza kumsapoti sana Queen kiukweli, lakini mafanikio ya kila msanii hayalingani. Hii inaonyesha kuwa sapoti pekee haina uhakika wa kufanikisha kila kitu. Vipaji, nafasi na bahati vinachangia pia. Hivyo si sahihi kumhukumu mtu moja kwa moja kama Alikiba kwa kuzingatia matokeo ya Abdu peke yake. So kwa kifupi, mchango wa Alikiba katika muziki wa Abdu Kiba ni mkubwa, ingawa mara nyingi hauonekani hadharani. Na kutoka kutoa back vocals hadi kuongoza video, Alikiba amekuwa nguzo thabiti sana ya kuimarisha kazi ya mdogo wake. Hii inatufundisha somo muhimu kiukweli, mtazamaji. Sapoti halisi mara nyingi huenda kimya kimya na mafanikio hutokea kwa wakati tofauti kwa kila msanii, na wakati mwingine ni muhimu kuangalia zaidi nyuma ya pazia ili kuelewa kweli mchango wa kila mmoja. Hivyo badala ya kuhukumu mchango wa Alikiba, tunapaswa kuthamini jitihada zake na kuelewa kuwa kila msanii ana safari yake binafsi na msaada wa ndugu au marafiki mara nyingi ni msingi wa mafanikio makubwa ambayo yanatarajiwa kuja. Una maoni gani mtazamaji, kwa wale wengi ambao wamekuwa pia wakifikiria kwamba inawezekana Alikiba hakusapoti kazi za mdogo wake moja kwa moja? Taarifa iko hivi na kuelewa mambo yako hivi. Endelea kuandika maoni yako mpaka wakati mwingine. Bye bye.